Hapa mwambie tu hivyo. Na unajua ile kitu ingine, nyinyi ambayo tumeunganishwa pamoja, by the way, mwambie hata hivyo, mwambie baba wetu wa kiroho ako na haki ya kukula mali zako, ili akikula anaachilia baraka. Wengine hapa ninawajua, ni Mungu tu amewabadilisha. Walikuwa wabaya, kama mwimbaji anasema nilikuwa mbaya kuliko wewe, lakini Bwana akawabadilisha. Wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna wanawake ambao Bwana aliwaokoa, akawakomboa, akanyamazisha mapepo yenye ambayo ilikuwa inawasumbua. Na Biblia inasema walikuwa wanafuatana Bwana Yesu wakimhudumia hata na pesa zao. Kama huyo ni Bwana Yesu, naye mchungaji Joe, mwambie hata naye ni vivyo hivyo. Amen. Na unajua ukikuruka tu, huyo unasikia akiongea yale maneno ninamalizia yatampata katika jina la Yesu. Hivyo niko hapa ya kwamba yale yote ambayo umefanya bila kuchoka, naomba Mungu akubariki bila kuchoka. Na ile kiwango yenye uko ndani, si Bwana akuinue kiwango ingine. Na ninaposema hivyo, naunganisha na kusema hivi, kama kuna mahala unaona sikai vizuri, naomba Bwana akuwezeshe ukae vizuri, maisha yako iwe mzuri, afya yako iwe mzuri, nyumba yako iwe mzuri, wamama wazee wenu wawe wazuri. Hata kama kuna mambo ambayo ilikuwa inakuja inasababisha utajiri wenu uharibike, katika madhabahu haya ninaamua katika jina la Yesu. Ile pesa wengine wanapatanga, wakipata wanapeleka huko. Tulisema Jumapili tuweke ile ambayo polisi wanawekaga, si mnakumbuka? Sasa tunaweka hiyo inaitwa namna gani? Kama Evantas angelikuwa hapa, lakini si mnaona polisi akiinua simama, ukikosa kusimama gari lako hata liwe ni la aina gani litatoboka miguu. Natangaza miguu ya maadui wetu, miguu ya maadui wetu katika injili hii itatoboka. Kama walifikiria kuna mahala watakufikia, na shangaa, sababu Dadia anasema enough is enough. Na ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, mimi ninakaa nikigojea nione yale ambayo Bwana atawafanyia. Na ninasema kama vile Biblia ilivyosema, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu mwenyewe aliposema kwa uzao wa Ibrahimu, sitawaacha, sitakuwa mbali na nyinyi mpaka nione yale yote ambayo nimewaahidia imetimizika. Nami ninasema vivyo hivyo, sitawaacha. Mimi niko pamoja na wewe. Hata wengine wakikuacha, ndani yako tu hapo nyuma. Na anauliza ako namna gani, anaendelea namna gani? Hii ni ahadi yangu na Mungu aliyenipea wewe ili uwe mwamini mahala hapa. Sitakuacha, na ninaomba Mungu asikuache mpaka nione maisha ya kuchekelewa Bwana ametuondolea. Na ninasema kwa waamini wote ambao Bwana amenipea, Bwana atawafikisha viwango hizo in the mighty name of Jesus Christ. Naomba kwa upendo mwingi, Bwana amenipea ujumbe huu.
He uplift his people. Mwalimu, nimesema nini?
Mungu anainua watu yake.
Angalia mwenzako, muulize wewe ni kati ya watu wake ama namna gani? Kama hajajua mwambie wewe ujue ya kwamba wewe ni mtu wake. Na kwa ujumbe wangu wa dakika hizo ambazo zimesalia, nimekuletea ujumbe wa aina hii. He uplift his people. Kama wewe ni moja kati ya hawa watu, ngojea Bwana atakuuplift. Naomba ufungue Biblia yako na Manu ende kwane. Okay, done. Tufungulie ile kitabu ambacho ni cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa namba 1. Samueli wa kwanza mlango ni wa namba 1, na tunaanzia mstari wa namba 19, na ninatumaini Baba Delvin anaenda haraka. Anaenda haraka. Nasema kitabu ni ya Samueli wa kwanza. Simama tusome pamoja na wewe na mwambie mwenzako huu ni ujumbe wako. Naomba tusome kwa haraka sana mpaka tumalizie mstari wa namba 28, ikimaanisha ni mistari 9 tu, na utabarikiwa. Lengo letu kubwa, he uplift his people. Na kama wewe ni mmoja kati ya watu wa Mungu, ngojewa kuinuliwa. Na Bwana atakutendea hivyo. Hivyo ninataka usome kwa sauti, usome kwa sauti katika jina la Yesu, na twende haraka mpaka mstari wa namba 28. Inasema namna gani?
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaomba mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamwita mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Na uende haraka mpaka 28. Watu hawa ninaona wamechoka. Inasema namna gani?
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, akamwita Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Na ukikaa chini utaandaraini hiyo, akamwita jina lake Samueli. Na hiyo jina Samueli ilikuwa na maana gani? Kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Yale utakayoyaomba Bwana atakutendea. Na usingoje uombewe na mwingine, jiombea wewe mwenyewe. Oh, Sister Jacinta wa Mwangi, jiombee wewe mwenyewe na Bwana ataweka mighty testimony katika ulimi wako. Na ninatumaini bado hatujafunga mwaka, Bwana ako tayari kutenda jambo hilo. Songa 21 inasema namna gani?
Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Endelea haraka.
Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa kunyonya. Hapo ndipo nitakapomleta ili awepo mbele za Bwana, akae huko daima.
Endelea jamani.
Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya upate kuhema, ngoja hadi utakapomwachisha kunyonya.
Aha.
Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hadi akamwachisha kunyonya.
Na ukifika hapo utaweka maneno haya mstari wa namba 23, Bwana na alithibitishe neno lake. Nina matumaini Bwana atalithibitisha neno lake, kwa sababu huyu hapana Askofu Joe Ndio yule alitokeshea Yeremia akamwambia, nilikujua hata kabla uwe formed katika tumbo ya mama yako nilikujua. Tingiza tu mwenzako umwambie Bwana alikujua. Utie moyo, utie moyo. Bwana alifanya nini? Alikujua. Na wakati pia Yeremia amezaliwa, Biblia inasema ya kwamba Bwana akafanya uamuzi wa kutembea pamoja na yeye. Na unapofika mstari wa namba 11, Yeremia 1, kwa sababu ya mamlaka yenye Mungu amempea, Biblia inasema namna gani? Na mimi Bwana ninafuata neno lako mpaka utimilifu. Ansi unaingia ili mtu huwa ajue ni nini, yaani mbingu inasema namna gani? Na mimi Bwana ninafuata neno lako mpaka utimilifu. Kuna mambo Bwana atafuata mpaka yatimilike katika jina la Yesu. Haijalishi maadui wanakuangalia na kuona kana kwamba Mungu amechelewa. Mungu wa Pastor Joe hachelewangwi. Mungu wa Mrs. Joe hachelewangwi. Mungu wako hachelewangwi. Watu wataongea wakifikiria amechelewa, lakini nasema kama neno linavyosema, Bwana na anathibitishe neno lake tu. Kuna mambo Bwana atakayoyathibitisha katika jina la Yesu. Okay, mstari wa mwingine inasema namna gani, kijana wangu Dan? Ni 24. Endelea sasa mpaka tumalizie jamani.
Naye alipomwachisha kunyonya, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Endelea tu.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Aha.
Akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa.
Mimi ndimi, inasema mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama nawe mahala hapa. Nasema mambo ingine itasahaulika, lakini yale Bwana anakuambia haitasahaulika. Wacha nisiongee sana, lakini nikihubiri, kuja hapa Mama Maureen, kuja hapa. Huyu mama ana haki ya kusema, na upande hapa nikuangalia mzuri. Leo kama ningelikuwa na picha ningelikupiga. Huyu mama nilimjua wakati alipokuja hapa, na ushuhuda wake ninauelewa. Alikuwa mama mkonde kweli, rongo si ndio hiyo? Alikuwa na ile sura ya mturo kikabisa, lakini unapomwangalia, hata niliangalia hapa akiimba, nasema huyu ni Mama Maureen ama ni nani huyu? Kwa sababu gani? Yale Mungu amemfanyia watu wataweza kumsahau, lakini Mungu hatamsahau. Yale Bwana amekuahidi kukutendea watu wataweza kusahau, hata pasta anaweza kusahau, lakini Mungu hatasahau. Na wewe je, hautasahau? Hana anasema namna gani? Mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama mahala hapa. Hata ukiangaliwa watu nasema watashangaa, hata wakikusikiza watu watashangaa. Ni kwa sababu wewe ndiye utakayewaambia. Sasa Mama Maureen ako na haki ya kusema mimi ndimi yule munayejua, nilikuwa hapa, mimi ndiye yule munayejua, tulikuwa tunauzaga chang'aa ili tuelimishe watoto wetu, lakini huyo Bwana amenibadilishia historia. Naongea na mtu ako tayari kubadilishiwa historia katika jina la Yesu. Rudi tu mama, endelea mbele na kushuhudia. Siku ingine atajaribu kuingilia hapa, we itashindikana, sababu Bwana anampeleka mbele.
Mstari wa 27.
Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba.
Niliomba nipewe mtoto huyu. Biblia inasema namna gani? Mstari wa 27, ya kwamba Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Jamani, naomba dua yako yenye umeombea hapo, Bwana akupe na ushuhuda wa aina huu. Huyu ndiye mtoto niliyoomba. Leo ninaomba uombe mambo makubwa, Bwana atakutendea. Mstari wa kumalizia.
Kwa sababu hiyo, mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Ingia mlango wa namba 2, mlango wa namba 2, chapter 2, utuangalilie pale mstari wa 8, chapter 2 inasema namna gani? Haya ni maneno ya yule mwanamke, kwa sababu ushuhuda Bwana amembadilishia yeye. Anasema namna gani? Hebu jisome wewe mwenyewe ili ujue ni nini pastor anataka kusema. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, hupandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu wa kurithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia, ayayayaya, nasema nguzo za dunia. Inamalizia na kusema namna gani?
Zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu chini yake.
Nguzo zina Bwana, yeye mwenye anainua. Nasema ya kwamba kuna mtu Mungu atainua hapa, na ninasema he uplift, enda kwa theme yetu, he uplift his people. So believe me or not, God is going to uplift you. Sasa ninaomba uketi. Maneno haya wakati Bwana aliponipia, nilikoseshwa usingizi. Nilipokoseshwa usingizi, kwa ile nyumba yangu kuna chumba nilitengea Mungu kuanzia masaa ya saa 8 karibu ifike masaa ya saa 9, nikaingia kwa hiyo chumba, na nilipoingia kwa hiyo chumba nikaanza kuomba, na nilipokuwa katika kuomba, hapo ndipo Bwana alikuwa na jambo la kuniambia na pia kunihakikishia yeye Bwana huinua watu wake, na nikasema amen. Na nilipokuwa katika mji huo wa maombi, nikakaa mpaka saa 9, nikakaa mpaka saa 10, nikaendelea mpaka saa 11. Ninaona mke wangu karibu ashangae, mzee wangu ameenda namna gani? Ilipofika mwendo wa saa hiyo, ndipo nilisikia Mungu akiniambia maneno haya ya kwamba jambo lolote lile ambalo huwa linamfanya mtu akose kuwa mahala ambapo anahitajika kuwa, especially mahala kuna mema, Bwana Yesu uniondolee. Sijui kuna mtu amenishika. Nasema hivi, nikasikia kuna mahala ambapo saa ingine unahitajika kuwa, lakini kuna mambo ambao yanakufanya usiwe mahala pale.
Sipati mahala hapo. Nikasikia ndani mwa moyoni mwangu, wewe Bwana Yesu uniondoe mahala pale. Na wewe ambaye ninayekuongelesha, ninasema mahala ambapo inasababisha wakati watu wanapobarikiwa, wewe unaona watu wakibarikiwa, but you are never being blessed. Bwana akutoe mahala hapa katika jina la Yesu. Na nina imani kuna watu tutatembea na wao, wakati tutakapotembea na wao, kuna mahala Bwana atawaondoa, na ni mahala ambapo wewe unaotamani hauoni, lakini wengine wanauona. Bwana akulocate mahala ambamo kuna mema yako. Nikasikia Bwana ameniambia kaa, andika maneno haya, na katika kukaa na kuandika hiyo maneno nikayaandika mahala popote pale ambako huwa ninajipata penye ambako watu wengine wanajipata katika mema, lakini mimi niko katika mambo ya kunitesa. Bwana niondoe mahala hapa. Natumaini na ninaamini kuna mahala Bwana atakuondoa, kuna sehemu Bwana atakuondoa, kuna sehemu Bwana atakuondoa. Katika mlango wa namba 3 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema pale hekaluni, wakati Petro na Yohana wanapoingia, kuna mtu ambaye alikuwa anakaa huko, na wakati watu wanapobarikiwa pale ndani ya hekalu, huyu mwanaume ama mwanamke habarikiwi. Lakini wakati Petro na Yohana walipotembea na wakampata, walimwambia, fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini lenye tuko nalo naliachilia ulipokee. Wakati alipopokeleshwa, Biblia inasema alijipata ndani mwa hekalu akirukaruka. Ni kwa sababu Bwana amemuondosha ulimwengu wa shida, ulimwengu wa mateso. Bwana anaweza kukuondoa hata leo penye ambako umefungwa, umefungiwa nje, Bwana akuondoe mahala hapa. Bwana akuingishe ndani. Ile raha yenye watu hawakuona, ninaomba Bwana akusaidie watu waone. Ila ushuhuda yenye watu hawakuongolea, naomba Bwana aweke ushuhuda huo. Jamani, ninasema he uplift his people. Wewe ni mmoja wa kuinuliwa, na unapoinuliwa kuna mahala utaondoshwa katika jina la Yesu. Maeneo ya uzito, maeneo ya ugumu, Bwana akuondoshe. Sitakosa kuwa nikisema hivi, hata kazi za aibu Bwana aondolee washirika wako. Nyumba za aibu Bwana aondolee watu yako. Maisha ya kuchekelewa Bwana akuondoe hapo. Naomba utolewe nje uingie penye ambako kama yule alionekana akirukaruka kwa sababu ya kufurahia. Biblia inasema hivi katika ule mlango wa namba 18 wa kitabu cha Luka, pale katika milango ya Yeriko, Bartimayo alikuwa anakaa mahala pale. But when Jesus came, atukuza Bwana Yesu. Wakati Bwana Yesu alipokuja, yule mwanaume hakubaki pale. Upofu ambaye alikuwa nao Bwana akamuondolea. Na wakati alipoondolewa Biblia inasema alionekana akimfuata Bwana Yesu, alionekana akiwa na furaha isiyo ya kawaida. Na kutangazia katika madhabahu haya, ile milango umefungwa, tikisa tu mwenzako, mwambie Bwana anataka kukuondosha mahali. Hata kama alikuwa akiomba nisaidiwe, Bwana aliondosha hiyo life. Washirika wa Masaba, Bwana akuondoshe ile maisha ya kuombaomba. Na unajua wakati mtu anapoombaomba si anaonekanaga. Mama amesema juzi tukienda, mama fulani anakuja anasema nisaidie, ukweli uliopo, ukweli uliopo. Mimi sikumpea, lakini yeye alimpatia, na alipompatia si ameshuhudia rejea mbali, rejea mbali. Mungu amemsaidia ili afanye vile alivyofanya. Nataka niseme ile hali ya kuonekana watu wanakujua na kukutambua, gate za Yeriko, Bwana akuondoe mahala pale. Tembea na Bwana Yesu, tembea na ufalme, tembea na ukuu, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa Bwana na mwaka huu nitabarikiwa. Biblia katika kitabu cha Yohana pale mlango wa namba 5, ile tunajua birika ya Bethesda, pale watu walikuwa wanakaa wakingojea kutibiwa. Bwana Yesu alipoenda mahala pale akakutanika na mtu mmoja mwenye alikaa mahala pale mpaka watu wakamtambua, watu wa kwao wakachoka naye. Wakati watu wa kwenu wanachoka na wewe, Bwana Yesu hatachoka na wewe. Wakati watu wa kwenu watakudharau, Bwana Yesu hatakudharau. Biblia inasema shida ya miaka 38 Bwana akamaliza. Hiyo shida imekukalia, Bwana aimalize, Bwana aiondoe. Kwa sababu gani? He uplift his people. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka mlango wa namba 8, natumaini kitu kama hicho pale mistari ya kumalizia. Bwana Yesu amefika Genesareti, na vile ambavyo alivyofika Genesareti, Biblia yangu inasema hivi, kuna mtu mmoja aliishi maisha ya makaburini, akawa msumbufu, akasumbua watu wengi, watu wa kwao wakajaribu wakashindwa. Lakini Bwana Yesu alipotembea na kufika mahala pale, wakakutanika na huyu mjamaa, mapepo yaliyomfunga Bwana akayakemea na yakawa yameondoka. Mwanaume ambaye alikuwa msumbufu, Bwana akampia maisha mengine. Biblia inasema kutoka hapo yule mwanaume alionekana akitembea akihubiri, sababu Bwana alimwokoa na akamkomboa. Yale ambayo yamekufunga, Bwana akutoe kwa hiyo makaburi. Bwana akutoe kwa huo usumbufu. Kwa sababu gani? He uplift his people. Nikiwa katika kumalizia, Nafika mahala hapa ya kwamba yeye aliyekutanika na haja ya familia ya mzee Elikana. Kuna mtu mahala hapa Bwana anakutanika na haja zake. Kuna mtu mahala hapa Bwana anamfanyia jambo fulani ambalo litamletea utukufu katika jina la Yesu. Mistari ya wa namba 8 mlango wa namba 2 wa kitabu ya Samueli. Naomba jamani tuwekewe huo mstari wa namba 8. Sasa ninamaanisha ni kwa sababu gani yeye anainua watu wake. Chapter 2 verses 8. Simama sasa na miguu yako. Dadi amemalisha ujumbe ambao Bwana alikuwa amempia. Inasema namna gani?
Kuinua mnyonge kutoka mavumbini, kumpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Inua mikono yako kwa Bwana. Naomba uwe na mtazamo huu, nguvu zinazoinuana. Yeye mwenye Bwana badilisha maisha ya wanadamu, aliyebadilisha maisha ya familia ya mzee Elikana. Kuna jamii mahala hapa Bwana anabadilisha. Kuna mtu mahala hapa Bwana anabadilisha. Kuna vilio mahala hapa Bwana anafuta na hautalia tena. Kuna kazi ambao Bwana anataka kukuweka. Toa sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, nimepokea ujumbe huo ni wangu katika jina la Yesu. Toa sauti kwa Bwana, toa sauti kwa Bwana. Jamani, kitambo tufunge mwaka huu, kuna life ya mtu mahala hapa, kuna hali za mtu mahala hapa. Utajaribu kuongea kama Hana, lakini yeye anainua. Naomba upokee kuinuliwa huko, naomba upokee kutukuzwa huko. Asante Roho wa Mungu,
Hallelujah.
asante Roho wa Mungu kwa haki hii yenye unapokelesha watu wako.
Asante Bwana. Jehova Mungu, tuko mbele zako, twajua ahadi zako ni kweli na amina.